Ujinga mtupu huu. Hakuna akhafu dhararaini ya demokrasia. Waacheni walioingia na muombee dua warudi kwenye dini yao. Khalas. Tunapokuwa tunalingania sisi watu katika haki, kuna baadhi ya watu wanahisi labda hatuitakii hii jamii, hatuitakii kheri. Kuna mmoja katika vijana wazungumzaji wa mitandaoni, mimi sio msikilizaji wa mitandaoni, sio kwa sababu sipendi, kwa sababu sijajaliwa. Yaani moyo wangu hauna ule muda wa kushughulika na nini na mitandao. Lakini katumiwa, sikiliza hiyo shekhe, kasikiliza majibu kwa Abu Musa Abubakar Kiza kuhusu kupiga kura. Kupiga kura. Lakini mzungumzaji amekubali kwamba demokrasia ni kufuru na ni shirki. Mimi nilijua atakataa. Amekubali kwamba demokrasia ni shirki. Hii hatuna shaka kuwa ni shirki. Lakini akhafu dararaini. Jamani, kuna akhafu dararaini Tanzania? Akhafu dararaini eti kwamba tumtoe mtawala aliyopo tuweke mtawala mwingine. Yule mwingine unamjua kama atakuwa kama huyu, atakuwa zaidi yake. Wewe una elimu ya ghaibu wewe? Nani ana elimu ya ghaibu? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu unapotuambia kwamba tuwaangalie hawa watawala, tunawaangalia kwa misingi ipi? Wakati siasa wanayolingania ni shirki, ni kidhbu, ni khidaa. Au mnaweza kuniambia siasa sio uongo? Nisaidieni. Ili uwe mwanasiasa mzuri, uwe muongo. Au sio? Tajenga barabara, nipeni ubunge. Hii nitaweka lami. Ukimpa ubunge anahamia Dar es Salaam. Ataweka lami Tabora, Tabora Urambo hapa afu anakaa Dar es Salaam ataiweka saa ngapi? Lakini ndio maisha hayo. Na yeye anajua. Hapa tunakwenda sisi tuendeshe mambo. Sisi tulikuwa hatuitaki demokrasia, lakini dunia inataka demokrasia. Tufanyeje? Twendeni hivyo hivyo. Mnanielewa Kiswahili? Sasa unapotuambia kwamba eti kwa sababu huyu mmoja ni Muislamu hajaingia madarakani na huyu mwingine ni Muislamu alishaingia madarakani, sasa tumpe huyu ambaye hajaingia, maana yake huyu tushamuona hatufai. Wewe mjuaje kama huyu anafaa? Alafu mizani ya kufaa kwa mtu, kila mtu ana ya kwake, si ni hivyo? Mimi nizungumze uhalisia mmoja. Kiongozi aliyefariki, raia wote walikuwa wanampenda asilimia 15 machinga kama sisi. Au mnasemaje? Na kuna watu walikuwa wanakufa, au walikuwa watu hawafi kwa pressure. Kuna matajiri walikufa na kuna viongozi walikufa. Na sasa alikuwa akiingia katika mji, mnaona sura inabadilika ya nchi nzima. Yaani ule mji wote unabadilika, hata yule mheshimiwa na yeye anakuwa kama wewe mlala hoi, au sio? Ewa, kuna nini leo? Mzee kaingia. Ala, kumbe kuna wazee. Sasa kipimo cha kumjua kwamba huyu ni mzuri ni wewe unayetendewa katika sekta yako mazuri, na kumuona ni mbaya ni wewe unayetendewa katika sekta yako mabaya. Kuna watu wezi, hawapendi kuambiwa kuwa ni wezi, na hawapendi kufilisiwa wala hawapendi kukamatwa. Hawa wanapenda watawala wenye kuwaangalia, au sio hivyo? Si mizani yake hiyo? Na yeye si ni raia, ana haki hiyo au hana hiyo haki? Nisaidieni, hiyo ni haki yake au sio haki yake? Ni haki yake. Na wewe unataka ukatibiwe vizuri, una haki yako, au sio? Tafuta hela ukatibiwe, kwani amekuzuia? Hawa wanatuibia dawa, nataka kaibe wapi sasa? Yeye ndio mwizi. Na demokrasia imempa uhuru wa kuabudu, na kuabudu kwake ni kuiba, au sio? Kosa lake ni kwake. Sasa huyu si atashughulikiwa na mwenzake kule kule, au sio hivyo? Unapotuambia kwamba mizani kwamba tumuweke huyu tumwache huyu na wote wako kwenye demokrasia, wewe ndio hututakii sisi kheri. Lakini kibaya zaidi unaposema kwamba eti Allah atakwenda kutuadhibu kama hatutawachagua wale tunaowaona wanafaa. Unayemuona wewe anafaa, mimi namuona hafai. Unaniambiaje kama huyu kwako wewe anafaa? Una mizani gani ya kunikinaisha mimi kwamba huyu akija hatakuwa mbaya kuliko huyu? Mnanielewa Kiswahili ninachokiongea? Hakuna msingi wa akhafu dararaini katika demokrasia, hasa katika nchi yetu ya Tanzania ambayo Wenye kuabudu wamepewa uhuru wa kuabudu, na wenye kutangaza dini wamepewa uhuru wa kutangaza dini yao. Wao wataka nini kingine sasa? Na Allah amekuambia niabudu, mimi nitakutimizia mambo yako. Wewe hutaki kuabudu, wataka huyu akuletee mambo yako, ataleta kutoka wapi? Wakati mletaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama mnanielewa vizuri. Lakini cha msingi kingine, wasema kwamba kutawaliwa na mwanamke ni matatizo mkubwa. Hawawezi kufaulu watu waliotawaliwa na mwanamke. Kwani wanafaulu waliotawaliwa na demokrasia? Nisaidieni. Hawafaulu wanaotawaliwa na mwanamke, wanafaulu wanaotawaliwa na demokrasia. Ha? Si mniambie. Hivi umeenda baa kunywa pombe na umeikubali pombe hii nitakunywa, alafu jirani yako akanywa pombe kwa mkono wa kushoto, alafu sasa haiwezekani, lazima unywe kwa mkono wa kulia. Hivi wewe mzima mwewe? Ha? Unakuja kutupiga kelele mkono wa kulia na mkono wa kushoto kwenye pombe? Eh? Au wewe umesema bismillah, mwenzako hajasema bismillah? Wewe ukosa akili. Yaani Muislamu mwenye akili huwezi kumpa mifano ya kijinga kama hii. Eti akhafu dararaini. Akhafu dararaini iko wapi? Iko wapi? Watu wanaandamana kwa sababu ya maslahi ya watu, sio hivyo? Wanapigwa kwa maslahi ya watu. Mbona viongozi hawapigwi hao? Wanapigwa walala hoi, wanavunjwa mikono, wanavunjwa miguu, mke hawezi kutamani kuishi na wewe tena. Mbovu mwanaume, umekwenda mzima, umerudi mbovu kabisa. Nini? Oh, haiwezekani. Haiwezekani wapi? Wewe umepewa uhuru wa kuabudu, nenda kaabudu. Wewe umeumbwa uje kuabudu hapa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nani kakuzuia kuabudu? Abudu kwa Mola wako. Oh, tukiwaacha hawa makafiri wakibakia na nchi watatupangia kuabudu. Watatupangia wapi wewe? Gani kakwambia watatupangia? Alishindwa kupanga Firauni, atapanga huyu demokrasia? Eh? Firauni alishindwa kupanga, alimpangia Musa Firauni? Lakini kama aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba tatizo sio macho yamekuwa vipofu, ni nyoyo ndio zimekuwa na upofu. Na moyo ukishakuwa kipofu macho hayaoni. Labda wangetuambia tu wanafanya kampeni tukajua kama wanafanya kampeni. Yaani kama umeamua kufanya kampeni za Unguja, wewe fanya kampeni za Unguja tu. Hakuna haja ya kusingizia dini ukainasibisha dini na uchaguzi. Una mnasaba gani wa dini na uchaguzi? Kuna mnasaba gani? Hakuna mnasaba kati ya dini na uchaguzi. Au nyie mnakataa kwamba hamruhusiwi kuchanganya dini na siasa? Nisaidieni, mnaruhusiwa hamruhusiwi? Serikali yatangaza kila siku usichanganye dini. Wewe si kiongozi wa dini, unatakiwa uhubirie nini? Hubiria dini. Umekatazwa kuhubiria dini. Unatafuta nini kwenye siasa ya wenzako? Watafutia nini maisha ya watu? Hujakatazwa kuabudu, hujakatazwa kuhiji. Oh, tutavuliwa niqabu. Mke wako anavua hajavuliwa, unasema anavuliwa vipi sasa? Familia yako wangapi wanavaa niqabu wewe? Kama sio wewe na mke wako mko wawili nyumba, familia ya watu 200 mko watu wawili tu. Si ulinganie kwa wake zako au na dada zako wengine watembea uchi barabarani. Halafu unapotuambia kwamba itakuja kuhalalisha pombe, kwani pombe haramu hapa Tanzania? Gongo ndio haina kodi ndio haramu, au sio? Lakini Tusker Lager na bia zingine si pombe halali hizi. Uhalali ni kulipa kodi tu. Sasa unapotuambia kwamba watasema pombe halali, kwani pombe haramu? Pombe haramu kwenye Uislamu, lakini kwenye Tanzania sisi hatuna halali wala haramu, vyote sawa tu. Ndio demokrasia hiyo. Sasa unaposema kwamba akija mtu mtawala atasema msiabudu, nani atakwambia usiabudu? Alishindwa Firauni kusema, atasema nani? Huyo Trump pia hajasema. Nani atasema sasa? Kama hao wenye demokrasia yao hawajafikia hatua hiyo, utaweza wewe Mtanzania? Na Tanzania yenyewe sina katiba jamani. Katiba ya Tanzania iko wazi. Huyu kiongozi mpaka aje kuibadilisha. Oh, tusitoe adhana, tusitoe adhana kwa mipango gani? Nani atatuambia tusitoe adhana sisi? Nani atatuambia? Si mpaka ibadilishwe hiyo katiba, si wametuwekea mfumo. Sasa hii mifano Ni mifano ya kuharibu akili za watu wasiosikiliza maneno ya dini, na watu wanaofikiria kwamba kwa kuingia huko watapata maisha. Hakuna maisha huko, hakuna maisha. Maisha yako kwenye dini. Maisha ni kanaa, maisha ni kutosheka. Sasa leo huyu kijana ametoa kuhusu Zanzibar, kuhusu kwao Zanzibar, lakini na Tanzania bara, ila hasa hasa ni wapi? Ni Zanzibar. Sasa tuulize wale wa Zanzibar, kuna mgombea Mkristo yuko pale? Si wote ni Waislamu? Hawajui kama demokrasia ni ukafiri? Yes, baba zake walisewaambia kama demokrasia ni ukafiri, alafu siwaambie waache ukafiri. Kwani wakisema sasa tutaki, haiwezekani? Halafu kama wewe Muislamu na huyu mwenzako ni Muislamu, si mwache aendelee, kuna tatizo gani? Kwani hatakufa? Sababu yake amekufa, na yeye atakufa. Si mwache aendelee tu mpaka amalize muda wake, aongeze na mwingine, aongeze na mwingine, mpaka atakufa tu, khalas. Nani atawala milele hapa bwana? Yuko wapi? Mwache aende. Haiwezekani. Atatuletea mtu ambaye atakuja kutuambia sasa hili jambo haramu, hili jambo halali. Hakuna mtu huyo Tanzania, hawezi kutokea. Na Allah ameidhamini dini yake, na Allah amewadhamini watakaoisimamia dini yake. Kama kweli sisi Waislamu tutarudi katika dini, basi heshima yetu iko kubwa sana, kubwa sana. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu Allah ametupa heshima kwa Uislamu. Fa idha ibtaghaina al'izzata fi ghairihi adallana Allah, tukitafuta heshima nje ya Uislamu atatudhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Idha tabayatum bil'aina wa akhadhtum adnab al-baqara wa radaytum biz-zar'i wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum adh-dhulla la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Hadha huwa shart. Hamtaondolewa unyonge na udhalili mpaka mrudi katika dini. Na katika hadithi nyingine ya Umar ibn Abdullah ibn Umar, bu'ithtu bayna yaday as-sa'a bis-sayfi hatta yu'badu Allah wahdahu la sharika lahu wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi wa ju'ila adh-dhulla wa ju'ila adh-dhulla mahallu shahid wa ju'ila adh-dhulla was-sighari ala man khalafa amri. Allah amemuahidi kumpa udhalili na unyonge atakayekhalifu amri yangu. Ukiingia kule umekhalifu amri yake, umetii. Unawadanganya nini Waislamu? Wewe akhafu dhararaini, akhafu dhararaini iko wapi mjinga wewe? Una akhafu dhararaini hapa kwenye demokrasia? Au unafikiria kwamba akija mtawala au umezungumza naye? Mngetuambia kwamba jopo la mashekhe wa Kiislamu wameenda kuzungumza na huyu mgombea mmoja, huyu mgombea amewaahidi Waislamu 1, 2, 3, 4, 5. Sasa tumpeni kura zetu, huyu atatuyasimamia haya kwa makubaliano tuliyokubaliana naye. Kidogo ungekuwa na kasura kakuzungumza. Pia hakapo. Kwani Mursi yuko wapi? Wale wanaojua historia ya Ikhwanul Muslimina pale Misri. Kwani Ikhwanul Muslimina hawakushinda uchaguzi Misri kwa kupitia demokrasia? Si walishinda? Si wakapewa utawala? Walikaa miaka mingapi? Rais wao yuko wapi? Ujinga mtupu huu. Hakuna hofu kwenye demokrasia. Waacheni walioingia na muombee dua warudi kwenye dini yao. Khalas. Walioingia huko Allah warejeshe kwenye dini. Allah wasamehe na awajalie tauba kabla hawajafa. Ndio jambo la msingi kuwaombea. Lakini sisi ambao hatujaingia hatuna haja ya kuingia huko, hakuna salama. Na maneno ya Mtume na maneno ya Allah hayaendi kombo. Lazima tujiamini kwenye maisha yetu. Na sisi hatuna haja kugombania maisha ya watu. Maneno yako mengi na hadithi ziko nyingi. Nilikuwa namsikiliza huyu kijana nikawa nafikiria nimjibu. Kila nilipokuwa nikiurejea yale maneno yake niyajibu, nikaona inawezekana nikasema vitu vingi alafu havina haja ya msingi kuvisema. Lakini mwanadamu mwenye akili na Muislamu mtambuzi anayejua thamani ya dini yake, hili jambo alimshughulishi. Kuna hawa jamaa wametangaza wamegomea uchaguzi. Kwani anayepiga kelele ni wao, ni serikali? Nyie si mwasikiliza vyombo vya habari?
Wewe si umegomea, kelele za nini? Si ukae nyumbani kwako. Yule uliyemgomea ndio atakiwa pige, njoo pige, njoo jiuke. Mbona hasemi? Wapiga kelele wewe uliyogomea. Si endelea kugoma tu. Goma, sisi tunaendelea. Wewe goma, sisi tunaendelea. Na uchaguzi utafanyika, na kura zitapigwa, na tutashinda. Wewe utapata faida gani? Halafu wewe mtu mwenyewe hohe hahe, hujui mbele wala nyuma pakoje. Unakuja kushughulika na vitu havina faida na wewe, unashindwa kumwabudu Mola wako na dini yako huijui. Unashughulika na kuzungumza maisha ya watu tu, huyu yuko hivi, huyu yuko vile, itakusaidia nini wewe? Na Mola wako atakuuliza katika kaburi lako, atakuuliza wewe, wala hakuulizi mtawala wako. Mnanielewa Kiswahili? Kwa hiyo sisi ni viongozi wa dini, tutaendelea kuilingania dini. Na wajibu wetu ni kuifundisha dini. Na wajibu wetu ni kuelekeza watu warudi kwa Mola wao, na watu washikamane na sunna za mtume wao sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo salama katika maisha yao. Ama watu wa kusema kwamba msimamo kama huu ni msimamo unaohatarisha maisha ya Waislamu, haya ni maneno yasiyokuwa na busara, na haya ni maneno ya mtu asiyekuwa na akili timamu, na haya ni maneno ya mtu asiyejua dini. Hayafai kusemwa ukanasibisha na dini, hasa hasa unapomwambia mtu kwamba eti tuangalie madhara yenye nafuu baina ya madhara makubwa na madhara madogo. Hakuna madhara makubwa wala madogo ndani ya ukafiri. Kuyafanya kwako hautatoka kwenye ukafiri, na kutokuyafanya kwako hautatoka kwenye ukafiri. Midamu umelibaba ile jambo, umelikubali kuwa ni la kwako, utabakia humo humo katika hilo jambo. Na imani imeeleweka vizuri. Na kanuni ya kusema kutawaliwa na mwanamke hili ni jambo halifai. Hebu mimi niwaulizeni, wakati watawala ni wanaume, kulikuwa na wakuu wa mikoa wanawake walikuwepo ama hawakuwepo? Walikuwepo. Ni viongozi walikuwa, hao walikuwa sio viongozi? Mbona mkusema? Kulikuwa na mawaziri wanawake ama hawakuwepo? Mbona hamkusema? Au ni wivu? Vitu vingine viko wazi, mtu aseme tu jamani. Na kama unataka kuwa mwanasiasa, si uende tu, kuna mtu akakuzuia? Wewe kama umeamua kuwa mwanasiasa, ondoka kwenye dini, nenda kwenye siasa. Hakuna atakaye kushika mkono. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wewe ushapewa mwongozo, ukitaka ongoka, ukitaka pinda, hakuna shida. Sisi wajibu wetu sisi ni kukukumbusha tu, fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kwa hivyo usianasibishe maneno ya demokrasia na dini. Iache demokrasia upande wake na uiache dini upande wake. Umeamua kuwa mwanasiasa, tuachie dini, nenda kwenye siasa yako, kama alivyoamua Ponda. Si ameamua zake kuwa mgombea? Aende na ugombea wake, dini atuachie. Asinasibishe dini na ugombea wake. Dini na demokrasia vitu viwili viko tofauti. Shetani baina dhalika la yajtami'an, havikutani pamoja. Walillahi alhamdu, hatujaguswa kwenye dini yetu, hatujaguswa kwenye ibada yetu tangu watawala wa mwanzo mpaka wa sasa. Basi tuendelee kumwabudu Mola wetu na tuendelee kujikurubisha kwa Mola wetu na tuipandikize tauhidi katika nyoyo zetu na familia zetu. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu khaira wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.